Yes. Kwa majina najulikana kama Yawa.
Ongea.
Na nataka kuongelelea kuhusu hayo mauaji yenye yanafanyika Kenya.
Utapigwa.
Mi penye imefika Kenya, mi siku hizi huwa natembea na mawe tangu Kasongo aseme ajui nani wana abduct watu na nani wanaua wa Kenya.
Bana. Leta mawe arushie John.
Mimi huwa natembea na mawe, hata sasa niko na mawe.
Iko wapi?
Mi nikikuona tu hivi na kushuka ati wewe unataka kuni abduct ama unataka kukuja na hiyo ujinga yako ati unaniletea. Wewe unakula tu mawe yako na ngumi zako. Sasa hivi venye mnaniona hivi niko na mawe na wewe huwezi jua. Juu alisema Kenya hakuna security. Na Wakenya mkae mkijua wanasiasa hawawajali.
Leteni mawe niwarushie kama mnaogopa.
Hawa wanasiasa hawawajali. You are on your own. Penye umebaki tu ni wewe na Mungu wako.
Ungemfanyia nini?
Na hiyo ndo kwa maana mnaonanga mtu kama yeye hawako opposition, niko opposition juu ya reason.
Utapigwa risasi.
Siwezi simama hivi niendelee kuona bloody fucking inafanyika Kenya na nina support.
Leteni mawe niwarushie.
Kuna vitu zingine unatumia tu akili. Kuna akili ya Mungu na kuna akili ya shule. Kama hiyo ya shule hukupata, tumia hiyo ya Mungu. Na Kenya penye imefika, kama hutumia akili ya Mungu, ujinga ndio itakuongoza. Na we kama ujinga ndio inakuongoza, unaona vitu hadi za kutumia akili ndogo ndogo zinakufanyikia. Kama unaona hiyo mauaji imefanyika ya huo msichana wa 19 years amekatwa into pieces, unapata matako iko kwa Uhuru bag sijui nini, matiti yake moja, kuma imewekwa sijui wapi, ulimi imewekwa wapi, macho imewekwa wapi.
Hey yao. Hey yao.
Hiyo ni tabia mbaya sana, na nitapiga pande zote. Wewe mvulana, kitu wa kwanza unapaswa kujua, mwanamke si mtu wa kupenda 100%. Na ndo kwa maana hiyo ujinga na bloody fucking ilifanyika. Mwanamke ni mtu unapaswa kupenda hata 20%, hiyo ite ni yako. Juu unampenda 100%, unampatia kila kitu, unamfanyia kila kitu, mwishowe anakuchukulia kama mjinga.
Ei yawa.
Unajua dunia sasa hivi penye umefika, unapatia mwanamke kila kitu, anakuona kama wewe ni mjinga, ana take advantage. Na ndio kwa maana unaona huo jamaa amefanya hiyo kitu, alifanyia huo manzi ama huo dem ama huo mama kila kitu, mwisho huo mwanamke anakuja na mdisappoint. Sasa uchungu unapata iko at high rate. Unajua economy ikiwa juu, hasira pia iko mingi.
Si ndio?
A hungry man is a kasirikaring man.
Ei yawa.
A hungry man is a kasirikaring man.
Japuonj ni en ng'a?
Mtu mwenye ako na njaa mingi, hasira pia iko juu.
Ui.
Na Kasongo, you see what it is happening in your Kenya Kwanza. Na venye nilisema before, mimi kama yeye hawa Kasongo, mimi sikutambui kama president mpaka siku yenye utajua kenye imekuleta hapo.
Mjukuu.
Na wana wa viongozi, chukueni sheria bana, mwenye amesimamia human rights, hebu hiyo kitu ifuatililiwe. Kama utekwa kwa kona, wewe pia ukule viboko tatu za matako juu hujui kazi yako. Kama kazi imekushika utoke hapo niingie hapo. Na nitawaachia na hao.
Ei yawa.
Mjukuu, chapa ni chapa.